Mtazamaji wa NDIBATALK, naitwa Gertrude Ndibalema. Tunasema uhalisia wetu, mazungumzo yetu. Leo ni wiki nyingine tena tunakutana hapa kupitia Star TV tukizungumza masuala mbalimbali. Tunakuwa tunakutana na wakuu wa idara, tunakutana na wakuu ama wa chama fulani na kadhalika. Lakini leo niko hapa na Deogratius Meki Mbagi. Yeye ni mwanaharakati, tunazungumza masuala mbalimbali na amekuwa kwenye chama cha upinzani ambacho ni kikubwa sana nchini Tanzania kwa muda mrefu. Amekuwa karibu na viongozi kwa muda mrefu. Kuna mengi ya kuzungumza naye, amejifunza nini katika siasa za upinzani na sasa hivi anafanya nini? Deo, karibu kwenye NDIBATALK.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Upo wapi sasa hivi?
Unamaanisha kisiasa au chama?
Kiujumla tu, tumepoteana sana.
Yeah, ni kweli mimi niko naishi Dar es Salaam, lakini pia na makazi Tarime. Kwa hiyo shughuli zangu nafanya Dar es Salaam, nyumbani ni Tarime.
Nimezoea kukuita Deo Mek. Kwa hiyo naomba tu na leo kwenye kipindi nikuite hivyo Deo Mek, japokuwa jina lako ni Deogratius Meki Mbagi. Labda mtu hapa anayekutazama kupitia NDIBATALK angejiuliza, leo tupo na Deo Mek. Deo Mek ni nani huyu?
Labda kwa kusema ni kweli, kwa watu wanaonifahamu hawawezi kupata shida, lakini kuna watu inawezekana wanitazama kwa mara ya kwanza, maana dunia ina watu wengi.
Ndio.
Kwa mimi naitwa Deogratius Meki Mbagi, mimi ni mzaliwa wa wilaya ya Tarime. Nimesomea pale shule ya msingi and then sekondari nikasoma Musoma na Benjamin Mkapa. Chuo kikuu degree ya kwanza nimefanyia Kampala University ya Uganda na degree ya pili nimefanyia nchini China. Kwa ufupi mimi ni mwanaharakati kama nilivyotambulisha, pia ni mjasiriamali. Nafanya shughuli za ujasiriamali na shughuli pia za harakati. Napenda sana harakati za kisiasa yani.
Mimi nakumbuka nilikufahamu takriban miaka kama 9 hivi iliyopita huko. Ukiwa kipindi hiko mwanaharakati ndani, tunasema ni mwanaharakati, chama cha wanaharakati, ukiwa ndani ya chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA, kwenye harakati za kisiasa na ukiwa msaidizi wa karibu tu wa mwenyekiti.
Harakati za kisiasa.
Lakini nilikuwa nafahamu kwamba ulikuwa una uhusiano wa karibu sana na marehemu Chacha Wangwe ambaye amewahi kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Na imani wa Tanzania watakuwa wanakumbuka harakati za marehemu Chacha Wangwe kwa alikopumzika kwa amani. Kuna uhusiano gani kati ya Deo Meki na marehemu Chacha Wangwe?
Mimi naweza kusema kiufupi, Chacha Wangwe kwangu alikuwa ni mwalimu. Sio tu wa kisiasa, alikuwa pia ni mwalimu aliyenifundisha masomo ya Kiingereza. Sababu alikuwa na taasisi yake inafundisha lugha pale Tarime. Lakini mimi nimekuwa rafiki wa Chacha Wangwe toka niko darasa la kwanza. Yaani nilikuwa nikitoka shule napitia ofisi yake, alikuwa na ofisi ya SIDO. Wanafanya shughuli za uhunzi wa vyuma na vitu mbalimbali, ndio naenda nyumbani. Kwa hiyo alikuwa ni rafiki, na inawezekana ni kwa sababu sijui inatokea vitu vingine vinatokea tu, lakini pia ni mtu aliyesoma na babangu, ila pia kuna kaka yake au mdogo wake ambaye ni alimuoa mamangu mdogo, kwa hiyo kunaweza kuwa na uhusiano hivyo. Lakini Chacha Wangwe na babangu walisoma darasa moja.
Okay.
Yeah.
Lakini nimejaribu kusoma kitabu chako ambacho umekiandika ukielezea safari ya marehemu Chacha Wangwe ndani ya chama, lakini na undani wa chama cha CHADEMA, utaratibu wao, kazi zao, management yao jinsi ilivyo mle ndani, ukiwa kama mzoefu. Namna ulivyomuelezea Chacha Wangwe ni kama vile mtu ambaye unamfahamu kwa karibu sana, unamjua sana, kwa sababu mpaka kufikia hatua ya kuandika kitabu chenye kurasa zaidi ya 70, maanake huyu mtu kuna kitu ndani yake ambacho unakifahamu. Labda kwa faida ya wote ambao hawakubahatika kuwa na Chacha Wangwe kwa karibu, wamekuwa tu wakisikia kwamba kulikuwa kuna mwanaharakati mmoja machachari sana wa upinzani, amefanya mambo mengi sana na amefariki akiwa anaamini katika mabadiliko. Unaweza ukamuelezea vipi Chacha Wangwe?
Kiufupi kuna mengi ya kueleza. Kwa sababu mimi Chacha kama nilivyosema, nimemjua miaka mingi. Wakati huo kwa watu wa Tarime ni maarufu kwa jina la Chacha Rasta, kwa sababu alikuwa na rasta nyingi sana hadi zinafika nafikiri kiunoni. Sasa Wangwe ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu, ni rafiki wa watu na alikuwa hapendi uonevu.
Mimi nimeanza kuhudhuria vikao vya Chacha Wangwe vya harakati za kisiasa nikiwa darasa la 3. Wakati huo nilikuwa sijui chochote, siwezi kuchangia, lakini baba yangu alikuwa ananisisitiza niende. Kwa hiyo huwezi kujua, unajua mzazi kadi unavyokuwa kuna kitu anaweza kuona, labda aliona kitu hiki kinaweza kuwa developed nikiwa karibu na Chacha. Kwa hiyo nilikuwa rafiki yake sana, ina maana katika harakati zake zote. Na mara ya mwisho nimezungumza naye tarehe 25 Julai 2008. Mpaka vocha ikamwishia, akasema enda kuongeza vocha, na mimi nilikuwa Mwanza, mgao umeme ulikuwa mkubwa kipindi hicho, na simu yangu ikazima. Sasa sikujua kama amenipigia kwa sababu ilikuwa Ijumaa siku hiyo. Ikaenda Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ndio nikapata taarifa ya ajali iliyopelekea msiba wake. Kwa hiyo kiufupi alikuwa ni mtu anapenda harakati, anapenda sana usawa. Na kwa watu wengi wa Tarime walikuwa wanamuita Mandela wa Tarime kwa sababu wakati huo kulikuwa na unyanyasaji mkubwa sana sana kutoka kwa hii polisi jamii ya maarufu kama sungusungu. Wakati huo watu walikuwa wanateswa, wanapigwa, mambo mengi, lakini alifanya sana harakati ambapo ule unyanyasaji, uonevu kwa watu kama sungusungu uliisha Tarime. Na of course haikuwa rahisi, ibidi alipie gharama, kuna wakati amefungwa, amefanya vitu vingi, lakini nia yake ilikuwa ni kuona kila mtu anaishi akiwa ana uhuru wake binafsi bila kuonewa.
Unasema kwamba baba yako alikuwa akikusisitiza sana uongozani na Chacha na uhudhuria vikao vyake, ukiamini kwamba kuna kitu labda alikiona ndani yako. Sasa hivi ni mtu mzima kabisa, unafikiri ushawahi kukaa ukafikiria kwamba baba labda kuna kitu alikiona umeshakitambua?
Yes, unajua sisi, mimi ni mtoto wa tano katika familia, tulikuwa wanane, lakini mmoja alifariki, tuko saba. Sasa mimi ndo nilikuwa watano, maana yake tunapoongea tano kuna wanne. Lakini mimi ndo peke yangu nilikuwa naruhusiwa kuja nyumbani zaidi ya saa 12. Na sana sana maana yake nikiwa huko na nani?
Na Chacha wangu.
Na Chacha wangu. Na nikirudi hata saa 1, saa 2, saa 3 siwezi kugombezwa. Sasa vitu kama hivyo unaweza usijue, unajua with time. Nakumbuka kuna mwaka 2005 kuna mtu mmoja alikuwa rafiki ya baba anaitwa Profesa Chacha Nyaigoti Chacha. Alikuwa ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Vyuo Vikuu Afrika Mashariki. Alikuwa wakati ofisi yake iko Kampala na mimi nilikuwa nasoma Kampala. Kwa hiyo alikuja, alienda Tarime kwenye msiba wa rafiki yao mmoja. Sasa akakutana na baba, baba akamueleza, bana, mimi kijana wangu na mimi atakuja kuwa mtu muhimu sana. Ni maneno ambayo mimi baba hajawahi kunieleza, lakini maana yake alimueleza mtu kama yule. Maana yake alikuwa ni, ukiangalia mambo mengi alikuwa ananiandaa, ndio unakuwa unajua inawezekana wazazi wanaweza kuona kitu kwa mtu. Na wanapopata sasa maneno kwa mtu kama yule rafiki yake, maana yake kuna kitu anakuwa tayari amekiona hadi anaweza kutuma ujumbe kama huo.
Kitu gani ambacho kilikufanya utoke CHADEMA? Umekuwa msaidizi wa Mbowe wa karibu na umekuwa kwenye chama katika nafasi nyeti sana. Ni kitu gani ambacho kilikusukuma sasa ukasema sasa hivi napaswa kutoka CHADEMA?
Kiufupi, unajua kwenye Biblia Yesu alisema makaburi yanaonekana yamepakwa chokaa juu yanang'aa vizuri, lakini akasema ndani yake imejaa mifupa ya wafu. CHADEMA ni chama ambacho ukikiona kwa nje, kwa maneno ya viongozi wao, unaweza kufikiri ni chama cha maana sana. Sasa kuna watu wa nje wanaamini maneno yale wanayozungumza.
Unaposema kwamba kikiwa nje kinaonekana ni chama cha maana, unamaanisha kwamba CHADEMA ndani si chama cha maana?
Ni chama cha ovyo, naweza kusema. Kwa sababu moja ni chama ambacho wanasema wanahubiri kama malaika lakini wanacheza kama shetani. Au mtu anasema unaimba kama malaika lakini unacheza kama shetani. Kwa sababu chama kwa mfano mimi niliwahi kumuuliza Mbowe tukiwa tumekaa naye Billicanas pale kabla wakati akiwa na ofisi pale, nilimuuliza mbona sisi tunapinga CCM kwa sababu yani tunasema ni mafisadi, lakini ufisadi unaofanyika ndani ya chama, kuna matumizi mabaya ya rasilimali za chama, matumizi mabaya ya ruzuku, matumizi mabaya ya madaraka. Kwa mfano ni mambo ambayo Chacha wangu alizungumza hadi anakufa.
Unaposema matumizi mabaya ya madaraka, matumizi mabaya ya fedha, tumeona hizi kauli zikiwa zinaongelewa na baadhi ya viongozi ambao walikuwa waandamizi kabisa ndani ya Chama cha Demokrasia na wengine wameamua kutoka. Mathalani tu tulisikia kauli akitoa Mwita Waitara ambaye sasa hivi ni naibu waziri kupitia Chama cha Mapinduzi. Amesema Zitto Kabwe wakati yuko CHADEMA na sasa hivi yuko ACT. Wamesema watu wengi sana, kina Mchange, kina Mwampamba na kadhalika. Lakini wanapokuwa wakijaribu kuzungumza hivi vitu, zinatokea kauli za kuonekana kama hawa watu ni wasaliti, wanatumika ili jamii waone hivyo. Wewe kama Deo unayazungumza tena haya ndani ya NDIBATALK hapa, unataka kuwaambia nini Watanzania?
Mimi nafikiri vitu viko wazi. Kwa mfano unapozungumzia matumizi mabaya ya rasilimali za chama, vitu vinajulikana. Mfano, angalia mahusiano ya ruzuku wanayopata kile chama na yani na hiyo ruzuku kwanza haiendi kwa watendaji wa chama wilayani, haijengi miundombinu ya ofisi kama chama. Unaona kabisa kwamba mtu anakopa anajinunulia gari binafsi bila utaratibu unaeleweka. Unaangalia kwanza, CHADEMA ni chama ambacho niseme kama TRA haijakiangalia kwa sababu inalipa watumishi wake kwa mkono kukwepa kulipa kodi, unaona eh? Ambapo CCM inalipa watumishi wake wanalipwa vizuri hadi wana pension, lakini kwa CHADEMA hicho kitu hakipo. Mtu analipwa milioni 8 mkononi. Sasa hiyo ni matumizi mabaya, maanake hata accountability ni ndogo. Lakini tumeona ripoti za CAG mara kwa mara zinatoka zinaonyesha mapungufu, watu wamejilipa bilioni 2, wamejipa milioni kadhaa. Lakini pia tunakumbuka kuna mzee Mustafa Sabodo, kuna kati alikuwa anaisaidia CHADEMA na alitoa pesa hadi ya kusaidia kujenga chuo cha chama, kujenga ofisi, visima.
Visima kwa kila mbunge
Hiko chuo hata leo hata msingi haupo. Sasa unahitaji ushahidi gani ili uamini kwamba kuna matumizi mabaya ya pesa? CAG ameonyesha mara nyingi, watu wote wanazungumza, na kuna wakati watu wanafikiri kwamba ukitoka ndo unazungumza. Sisi tumezungumza toka tukiwa kwenye vikao. Nakumbuka issue ya kufukuzwa kwa Kafulila ilitokana na vikao cha sekretarieti tulichokifanya baada ya uchaguzi wa Tarime, kwamba alizungumza vitu matumizi mabaya katika ule uchaguzi. Kuna pesa tulipewa msaada wa milioni 45, Mbowe akasema kwamba nimeikopesha chama. Kafulila akalezi, bana, tunajua pesa hizi zimetoka sehemu fulani. Baadaye Anthony Komu, mbunge wa Moshi Vijijini, akiwa mkurugenzi wa fedha na utawala, akasema ni mbunge, akasema ajenda tuiache.
ambaye sasa hivi ni mbunge.
Lakini ni moja ya sababu ya Kafulila kufukuzwa. Kwa hiyo kuna watu wanaamini unatoka ukizungumza ukiwa nje, ukiwa ndani mara nyingi watu wanazungumza kwenye vikao. Kwa hiyo kuna wakati inauzidi sasa umefukuzwa kwa sababu ya kuzungumza ukweli. Wanatafuta jukwaa la kuweza kusema. Lakini ushahidi upo. Tulizo ya pesa. Chama kama kinapokea milioni 350 ruzuku, huwezi kuona hata offices. Ofisi yao yenyewe pale ni kama kibanda tu cha mama ntilie au duka la mangi. Lakini hawaweki miundombinu inayoonekana kabisa kwamba kuna chama, kuna uhai. Watu wanatafuta kula, zinapatikana ruzuku, makatibu wa wilaya, makatibu wa mikoa hawalipwi. Lakini ndani ya CCM watu wanafanya kazi za chama kupitia ruzuku ambao ndio kazi wamefanya, unaona kabisa watu wanafanya kazi. Tena sio tu makatibu wa chama, kuna wajumuiya zote watu wanafanya kazi.
Kwa kipi sasa ambacho kilikufanya wewe utoke CHADEMA? Ni hayo unayoyasema au kuna sababu ya msingi?
Mimi kuna sababu nyingi. Moja ni dhamira ya watu, kwa sababu sisi tulikuwa tunahubiri kama tunataka mabadiliko. Sasa huwezi kubadilika kama wewe mwenyewe hujabadilika. Unahubiri ufisadi ni mbaya, kwa hiyo unafanya ufisadi. Unahubiri kwamba tunahitaji haki sawa kwa wote, wewe unakandamiza haki za watu. Lakini unaangalia pia mfumo wa kidemokrasia ndani ya chama, kwamba chama hakina demokrasia japo kinaitwa ni chama cha kidemokrasia. Sasa vitu vinaonekana wazi kama ni chama cha kidemokrasia toka ambao wewe mwenyekiti CCM ilikuwa na mwenyekiti ni Benjamin Mkapa, mpaka leo yuko Rais Magufuli ndio mwenyekiti wa CCM. Maana hapo katikati mzee Mkapa kamaliza, mzee Kikwete kamaliza, kaja Magufuli maybe naye atamaliza, yupo. Alafu kwa demokrasia, what kind of democracy?
Lakini Deo, umekuwa kwenye upinzani kwa muda mrefu sana. Hayo matatizo hayako tu kwa CHADEMA peke yake kwamba ambao tunazungumzia. NCCR tunamwona yupo Mbatia, CUF tunamwona yupo Lipumba. Unafikiri kuna tatizo gani upinzani?
Tatizo kubwa kabisa. Umesema vizuri, mimi nimetoka CHADEMA nikawa ni Siara, nikawa mwenyekiti wa vijana taifa. Tumekuja kutoka, mimi kama kuna mwanaukoo wa kwanza kutoka kwa sababu ya misingi mibovu ya UKAWA nilikuwa mimi. Na niliandika barua, niliandika presi, nikaonyesha siriziki na mwende, yani na jinsi UKAWA unavyoendeshwa kwa sababu unaendeshwa kwa faida ya chama kimoja. Lakini viongozi wengi walifumbia macho, lakini mwisho wa siku wengi wakaanza kusema, wakatoka. Lakini mimi ndio nilikuwa wa kwanza, inawezekana kwa sababu nilikuwa mdogo, haiwezi kuwa story kubwa, lakini katika historia mimi ndio mwana wa kwanza kuonyesha kabisa kwamba UKAWA sio muungano kwa sababu ya maslahi ya wananchi. Ni kwa sababu CHADEMA wakati ulikuwa imeyumba baada ya kufukuza Zitto, sasa walikuwa wanatafuta koti la kujikingia mvua, na UKAWA kweli iliwasaidia wakavuka. Kwa hiyo kwa mtu anayefahamu kabisa dhamira ya wale watu, alijua UKAWA iliwasaidia CHADEMA kwa sababu walikuwa na hali mbaya baada ya mgogoro wao na Zitto Kabwe na akina Profesa Kitila Mkumbo. Kwa hiyo sasa nachoweza kusema baada ya kuexperience NCCR, maana tulivyoungana na NCCR na UKAWA, wale jamaa kwa sababu tulishakosana nao wananipiga vita nikiwa kule, nikaamua kuacha, baadaye nikaenda ACT.
Kwa hiyo maana yake unazungumza asilimia kubwa ya viongozi wa upinzani Tanzania nimefanya nao kazi. Lakini shida kubwa, watu wengi hawaangalii siasa kama harakati. Wamefanya ile siasa kama sehemu ya wao kupata, yani kupata faida za kiuchumi. Mtu achie wenyekiti kwa sababu anafaidika kiuchumi. Ruzuku za chama nafikiri CAG lazima angalie namna ya ukaguzi wanafaidika nazo. Ndio maana Mbatia ni mwenyekiti toka mwaka 2000. Maana yake mtoto kazaliwa saa hizi kama chuo kikuu bado mwenyekiti. Kwa hiyo kiufupi dhana ya kuimba demokrasia ina maana. Cha kwanza, kama wewe unakuwa lazima uweze kuzalisha wengine. Sasa kama wewe ni mwenyekiti kwa miaka 20 na unaendelea tu, Mzee Lipumba toka mwaka 95 mtu amezaliwa, amemaliza chuo, ameolewa na watoto, alafu unahubiri demokrasia. Demokrasia ni nini? Kwa sababu demokrasia rahisi tunayosema pia ni ule uwezo wa kubadilishana madaraka. Sasa kama ninyi hamfanyi, mnaimba tu, manake kiufupi ni mfumo mibovu katika hivyo vyama na vinazuia pia ukuaji wa vipaji. Kwa sababu ndio maana unaangalia watu wengi, marehemu wangu akafa kwa sababu alikuwa anataka wenyekiti wa CHADEMA. Zitto alivyotaka wenyekiti wa CHADEMA akafukuza chama.
Kwa muda ambao umekaa, unafikiri mwenyekiti wa CHADEMA una nini huo kiasi kwamba watu wakionyesha nia kunakuwa kuna mkongamano mkubwa sana?
Cha kwanza, ruzuku. Yule bana ni rafiki yangu, ataniwia lazi, lakini mimi tumekaa naye. Kuna watu wengi hawajui M4C ni project nimeandika mimi na ushahidi nao. Akaunti ya kwanza ya kukusanya pesa ya M4C nimefungua Disemba 2008 katika tawi la CRDB la pale Mbezi. Kwa tulianza kumobilize pesa kwa ajili ya uchaguzi wa 2010. Na moja ya vitu vya kwanza kabisa tulikusana na Mbowe na Com, tumekaa tunaanza kutafuta hela za kwenda Biharamulo kwenye uchaguzi mdogo 2009. Nikaambia kwanza nijue ile akaunti toka miezi 3 tunaifanyia kazi ina shilingi ngapi. Ndio tufungue kwa ajili ya chama, inaitwa CHADEMA M4C.
Akaunti ulifungua wewe lakini
Ndio akaunti ilikuwa inakusanya hata michango ya Tundu Lissu. Kwa hiyo ni akaunti ambayo nilifungua mwaka 2008 of course. Kwa ajili ya M4C. Wakati hiyo ilikuwa ni movement ya chini. Kwa hiyo imekuja kuwa popular 2010 lakini tumeanzisha 2008.
Tunakwenda mapumziko mafupi. Nipo hapa na Deogratias Meki Mbagi tukizungumza masuala mbalimbali, uzoefu wake ndani ya upinzani, vitu gani ambavyo ameviona huko, mapungufu na mazuri. Mimi ni Gertrude Balema, tunasema uhalisia wetu, mazungumzo yetu, usitoke kwa sababu tunarudi muda si mrefu. Tumerudi tena, nipo hapa na kaka Deo Meck, mwanaharakati huyu na mwanasiasa wa siku nyingi sana wa siasa za upinzani. Leo tumebezi katika siasa za upinzani, nataka tuone kule, je, kuna mapungufu? Tumeona kwamba siasa za upinzani zikiwa zina nguvu kubwa sana na vijana wakizipenda kwa kiasi kikubwa sana, huku chama tawala kikiwa kinakosolewa kwa kiasi kikubwa pia. Je, huku upinzani kuna nini? Hakuna mapungufu ama viongozi wao ni wakamilifu? Kaka Deo Meck.
Mimi nafikiri kifo cha Chacha wangu sio kifo cha ajali ya kawaida. Ni kifo cha kutengenezwa. Unajua wanasema unaweza kuwa kipofu lakini hata sauti yenyewe unaweza kusikia. Yaani namna ajali iliyotokea, maelezo unayopewa, mtu aliyekuwa naye kwenye hiyo ajali ametoka hana hata sio mchubuko hata vumbi. Lakini ukiona picha ile gari ya ajali, huwezi kupata ajali zikatoboka tairi nne kwa pamoja kama ni tatizo ni tairi nne. Lakini nakumbuka kulikuwa na mama na baba maeneo yale walieleza kwamba sisi hatukuona ajali, kuna watu walikuja na mtu wakamtoa kama kwenye gari. Kwa hiyo ajali zinaweza kutengenezwa pia, watu wanatengeneza ajali. Shida kubwa inakuja kwa jeshi la polisi, lazima libebe lawama. Utata ulionekana kwenye ajali, utata ulifanywa kwenye postmortem, lakini yule kijana yule Deus Mallya mwanachama wa CHADEMA, ambao CHADEMA wale walimkana, lakini ni mwanachama wao, walimkana kwamba hawamjui kabisa. Sasa cha kwanza kinachokupa connection, kama mtu amemkana amjui, mimi leo nipata ajali na Ndiba afu labda mmoja wao aseme bana mimi simjui Deo, wakati Ndiba amefariki, lazima i raise maswali kwamba mimi namkana mtu kwa sababu ya kuficha kitu fulani. Kwa kusoma kitabu changu nimeandika hivyo vitu vyote. Kwenye sababu kuna masomo yanaitwa logic, kwamba logic una moja jumlisha moja unapata ni moja. Moja kujumlisha zero unapata zero. Kwa hiyo uhitaji kuonyeshwa mpaka mtu alivyofanyiwa, uhitaji tu kuona kwa juu juu ujue ni kwa nini tena mtu kama Tundu Lissu ndo aliongoza harakati za kusema humjui Mallya. Lakini mimi nimeandika kitabu changu ushahidi kuonyesha jinsi gani Mallya alikuwa ni mtu wa CHADEMA na wanamfahamu. Kwa hiyo kiufupi, kifo cha Chacha wangu hata kama Upelelezi wa kufanywa maybe jeshi la polisi kwa approach ambayo inaweza ikawa ingepata tatizo, lakini sisi tunaamini kuhusu Mungu. Kama mtu anafanya kitu kibaya, mwisho wa siku atarudi kwao.
Tumekuwa tukishuhudia katika nchi mbalimbali hususan za Afrika, mtu unapokuwa mwanaharakati wa kweli, mwanasiasa wa kweli, hasa wa vyama vya upinzani, unaleta mtafaruku na serikali, na hii inapelekea baada ya hapo kuwa na maneno maneno mengi, kitu kikitokea kwamba huyu alikuwa anaenda kinyume na serikali, bwana huyu alikuwa anasema serikali. Na Wangwe tulimuona alikuwa ni mtu wa namna hiyo, nadhani unanielewa. Unafikiri kilichotokea kwa Wangwe ni sawa na wanasiasa wengine wa Afrika yaliyowakuta kipindi kile wakiwa kama wanasiasa wa kweli na wasema kweli? Sababu ni juzi tu hapa tuliona pia tukio la Mheshimiwa Tundu Lissu, maneno yalisemwa mengi sana kwa kuwa alikuwa ni mtetea haki, mpigania haki na kadhalika. Una lipi la kusema?
Nafikiri inaweza kuwa tofauti. Kumbuka ni marehemu wangu anafariki, yeye alikuwa anadai demokrasia ndani ya chama, alikuwa anadai matumizi ya ruzuku. Na kwa watu wasiojua ni kwamba marehemu wangu alivyochaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa CHADEMA ndio ruzuku zilianza kwenda mikoani, na mwezi aliofariki Wangwe ndio ruzuku zilikoma kwenda mikoani. Labda siku hizi kama wanapeleka, labda wanapeleka kidogo, lakini kwa muda ule mpaka anaondoka, maana yake ruzuku zilikoma kwenda. Na pia alipinga uteuzi wa viti maalum kwa maana ya kujuana au mtu anachagua kimada wake. Tunaongea tu wazi kwa sababu vitu viko open. Hata ukitaka twende kokote uthibitisho upo. Au mtu anachagua dada yake. Kwa hiyo ushahidi ulikuwepo. Alikuwa anataka kuwe na haki, kama kwa mfano viti maalum wanawake wakae wachaguane. Mbona wanawake wa CCM wanakaa wanachaguana? Kwa nini kija uchaguzi wa wanawake wa viti maalum wa ubunge wa CHADEMA wanakaa wanaume ndio wanachaguana? Na ukianza kuangalia wewe chaguliwa huyu ana uhusiano na huyu, aidha kindugu au kimapenzi au kinini, mambo ya ovyo tu. Kwa hivyo ni vitu alivipinga. Na wakati anavipinga wakaanza kumueleza kwamba unapinga kwa sababu wewe ni msaliti au unavujisha siri CCM. Yeye aliwajibu kirahisi, mimi mke wangu na mimi tuko CHADEMA. Katibu mkuu wakati huo Dr. Slaa mke wake alikuwa ni diwani wa CCM, Mheshimiwa Rose Kamili. Akamwambia sasa huyu anayempikia, anayekaa naye akiwa bafuni, anaona simu yake, kompyuta, kila kitu, unawezaje kusema huyu hawezi kupeleka taarifa isipokuwa mimi? Kwa hii hali ya kusema watu wanatumia na CCM wasaliti ni namna ya rahisi ya kujibu majibu magumu. Mtu kama anatumia baya ruzuku, unachohitaji ni kuweka wazi. Mtu akwambia umechagua wabunge wa viti maalum kwa upendeleo na wanaonekana wanajulikana, ndio sema anatumia na CCM, unatakiwa kujibu hoja, mchakato umekuwaje kuwachagua? Sasa kumbuka, baada ya Wangwe kuwa na maswali hayo, walifanya kikao cha kihuni kio kwenye kitabu changu ambacho kilimsimamisha marehemu Wangwe uongozi wake kama makamu mwenyekiti. Na marehemu Wangwe hadi anafariki alikuwa kwenye haki ya kupigania kukata rufaa, na alikata rufaa, lakini nilijua hawawezi kuita baraza kuu lisikize rufaa yake, kwa sababu kamati kuu ambao mainjinia wakina Tundu Lissu wanaojidai wanapenda haki sana, waliinjinia kumuonea kwa sababu tu anagusa maslahi yao na mwenyekiti wao ambaye anafaidika naye. Kwa hiyo sasa mazingira ya kifo yametokea akiwa na nani? Watu wamekana vipi mtu alitokea na Wangwe na mvutano uliokuwepo. Wangwe hakuwa na mvutano, yani mvutano wake na CCM ulikuwa ni wa kiajenda na serikali, lakini mvutano mkubwa wa kugusa maslahi ya watu ulikuwa ndani ya CHADEMA.
Mwaka 2009 ulihama nchi kwa sababu za kisiasa. Ni sababu zipi hizo, Deo?
Mimi baada ya kutofautiana na watu wa kina Mbowe, unajua Mbowe ni mtu ambaye sio mtu mzuri, hicho kitu lazima watu wajue, na mimi nilikuwa namfahamu. Kwa hiyo baada ya mimi kuhama CHADEMA na baada ya special kuandika hichi kitabu, ni kitu ambacho kilimuuma. Na nikueleze, mimi sikufukuza CHADEMA wala sikuondoka, lakini nilipata taarifa ya kuwindwa kwa ajili ya usalama wangu. Na kuna mama aliyenipigia simu, naweza nisimtaje, akiniambia uko wapi, nikamwambia niko Mbezi, akaniambia ondoka sana Dar es Salaam. Kwa mimi niliondoka makao makuu pale, sina barua ya kufukuzwa, sina barua ya kujiuzuru, na nimeondoka maana yake nikiwa makao makuu kama msaidizi wa mwenyekiti kwa sababu ya usalama wangu.
Ulikuwa na nafasi kama ulikuwa nayo Beni Saanane manake.
Mimi nilikuwa ni msaidizi wa mwenyekiti wa taifa, nafikiri ndo baadaye akaja kuwa Beni Saanane, lakini pia nilikuwa IT wa chama, lakini pia nilikuwa naandika mikakati mbalimbali. Ndio maana kwambia moja mkakati ndio andika ni huo wa M4C.
Na baada ya kupata taarifa kwamba usalama wako uko matatani, jeshi la polisi lilihusisha vipi?
Jeshi la polisi sikulihusisha sana. Mimi nilichofanya ni kuchukua tahadhari binafsi. Cha kwanza niliondoka nikaenda Mwanza kwa sababu nilijua kule Tarime pia wana wapambe wao, so it won't be very safe kwangu. Baada ya kukaa Mwanza kwa muda niliondoka nikaenda Kenya na marafiki zangu tuliosoma nao chuo. Baada ya kutoka Kenya nikaenda Uganda. Katika hali tu sasa ya wakati huo jamaa walikuwa wananitafuta sana. Na bahati nzuri mimi kwa sababu ya kuishi na watu vizuri, watu wengi hata waliokuwa na watuma ndio walikuwa wananipatia taarifa. Kwa hiyo baadaye nimekaa Uganda, baadaye nikaamua kurudi, nikasema watu mimi nitakabiliana nao.
Ni kipi sasa kikufanya wawe wanakuinda na kupelekea usalama wako kuwa mdogo?
Nafikiri cha kwanza ukisoma hicho kitabu nilichoandika, watu wengi hawajapata kukisoma kwa sababu hicho kitabu nilivyokitengeneza vilikuwa vikikutwa vinauzwa sehemu watu wananunua vyote. Yaani ina maana kulikuwa na walikuwa na juhudi kuhakikisha kitabu hakisomwi, lakini watu wamekisoma wengine.
Jamani, ninacho hapa mimi. Hiyo siuzi.
Na kwa hiyo nilimsikia kupitia kwa mama mmoja, mwenyekiti wa CHADEMA Mbowe alikuwa analalamika kwamba ni bora Deo haya maneno angeandika kwenye gazeti, kwa sababu kuiandika kwenye kitabu ina maana vizazi na vizazi watasoma kitabu. Ukisoma hichi kitabu utajua nani ameua Wangwe, ukisoma utajua CHADEMA jinsi kilivyokuwa chama cha ovyo ovyo cha kifamilia kwa ajili ya maslahi ya watu wachache. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kilimuuma, lakini Mungu ni mwema. Nafikiri pamoja na usalama ndio kwa nao mpaka saizi ni kwa sababu ya Mungu. Vingine of course unatumia akili kama mwanadamu, lakini mwisho wa siku unampa Mungu utukufu kwamba nimeweza kusurvive kwa sababu ya Mungu.
Kwenye kitabu chako hiki ambacho kava lake limeandikwa Chacha Zakayo Wangwe, mpambanaji na mtetezi wa wanyonge,
Na kwenye mabano.
na kwenye mabano umeandika Truth Never Die, ukweli hauwezi kufa popote pale utakapokwenda. Umeeleza mapungufu mengi sana ya upinzani, umeeleza mapungufu mengi sana ya CHADEMA. Na kwa mimi nilivyosoma inanipa picha ni kwa namna gani haya mapungufu yanaweza akawa yanachangia labda upinzani kutoweza kushika dola. Unafikiri kuna siku upinzani unaweza ukashika dola?
Unajua kushika dola sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Cha kwanza lazima pia watu waamini. Watu hao kwanza waaminike kwenye jamii. Matendo na maneno yao yanasababisha wasiaminike. Mtu kama Tundu Lissu alikuwa anasema anapigania rasilimali za nchi, kitu ambacho kilikuwa ni sawa. Lakini sasa hivi ambapo Rais Magufuli ameonyesha kwa vitendo, maana yake kubaliana na mawazo ya Watanzania wanaotaka nchi ifaidike na rasilimali, yeye tena anageuka na kupigania maslahi yanayonyonya nchi. Kumbe wakati rais ameshika makinikia, alikuwa wa kwanza kuitisha nchi kwamba isishikilie, tutanyolewa bila maji, tutapelekwa miga, alikuwa Tundu Lissu. Sasa wananchi wa kawaida ambao ni wapiga kura wanaangalia huyu mtu dhamira yake iko sahihi. Kwa nini kama alikuwa anaona ni mapungufu, je, kama alikuwa na dhamira asingeungana na rais ambaye ameonyesha dhamira? Je, alikuwa anasema tu kwa sababu tu ya kupata upepo wa kisiasa? Sasa watu wakiwapima kwenye mzani wanaona kabisa kwamba matendo yao na maneno yao hayaviendani. Na kwa sisi Wakristo Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Ina maana kama unazungumza una imani na matendo yake sio ya kile imani, ina maana mwisho wa siku kabisa kwamba wanachokisema sio kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo. Kwa hiyo dhamira yao sio nzuri. Ukiangalia matumizi yayo ya ruzuku, kama mtu anaweza kupata milioni 350 kwa mwezi ruzuku, na kuna vyanzo vingi, ameshindwa kuisimamia kwa uadilifu ile pesa kidogo, ina maana akipewa hazina ya nchi anaweza akatuuza na kuifilisi siku hiyo hiyo. Kwa hiyo ina maana matendo yao, kwa sababu usipokuwa mwaminifu kwa kitu kidogo, kikubwa huwezi kuwa mwaminifu. Sasa kama ruzuku ambayo of course ni kodi ya sisi wa Tanzania anapewa ndogo, ameshindwa kuisimamia, au kuna nafasi za kimamlaka za uteuzi unaona kabisa zimetumika ndivyo sivyo, ina maana hawa watu sio watu wenye kuweza kuaminika, na watu pia wanawapima. Ina maana kama mtu anaweza kushika chama asiachie, tukimpa nchi huyu anabadilisha katiba anakuwa rais mpaka afe na watoto wake. Kwa hiyo ukiangalia mifumo yao wa upinzani wote kwa ujumla ni mifumo iko hivyo hivyo, hakuna chama ambacho kinaonyesha tofauti. Nakumbuka sisi ambao tulivyoenda kuanzisha ACT tukajiita Wanga wa Demokrasia, tulikuja na mifumo tukitaka tuadresi mapungufu yote ya upinzani, lakini muda mfupi baada ya uchaguzi mkuu ACT yenyewe kaingia kwenye mkumbo ule ule. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sio rahisi kwa Watanzania kuamini chama kama kile, vyama kama hivyo ambavyo havina sura kwanza ya kitaifa, teuzi zao zinaofanyika, Lakini kikubwa zaidi, unajua uongozi wa nchi una watu wengi. Kuna rais kama taasisi, kuna wizara lazima utengeneze, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya ambao wanaamini kuhusu itikadi yako, kuna mabalozi, kuna ni watu ni wengi. Sasa nikikuonesha, niambie kwa mfano CHADEMA, niambie tu umeipa CHADEMA urais, baraza tu la mawaziri hata bila manaibu, huwezi kupata watu wenye quality. Lakini ukiangalia CCM ina hazina ya watu. Akiletwa huyu, ukiangalia CV yake, wasimu jamaa alikuwa wapi? Hata wakati kwa mfano Balozi Mahiga amechukua fomu mgombea, ndo watu wasiokuwa wanafuatia mambo ya kimataifa wanamuona. Sasa leo hii uipe CHADEMA nchi, rais nani, waziri mkuu nani, waziri wa nini nani, wana uwezo gani, wanavifahamu wanaovizungumza? Watu ni wale wale miaka yote. Ina maana kwa hiyo unaona kabisa kwamba hawana rasilimali watu cha kwanza ya kutosha, na wasomi wengi wanafanya analysis kuhusu vyama.
Tumeona chama ambacho kimepigania uhuru nchini Tanzania wakati wanagawana majukumu, Mwalimu Nyerere marehemu alikuwa anahangaika mweke nani, Kawawa, Sokoine na kadhalika, na hiko ndo sasa hivi kimekuwa chama kongwe kabisa, chama mama. Unafikiri upinzani na wao wana nafasi ya kupata muda kama walivyopata chama cha kwanza cha kupigania uhuru ambacho kimejijenga mpaka sasa hivi, ili na waweze kujijenga?
Mazingira ya nchi wakati inapata uhuru na mazingira saizi kuna tofauti mkubwa. Cha kwanza, kumbuka nchi imepata uhuru, hakuna hata chuo kikuu kimoja. Ina maana wasomi wote waliosoma kuanzia shahada ya kwanza kina Mwalimu Nyerere wameisomea nje ya nchi. Lakini sasa pia unaangalia dhamira anayoongoza. Huwezi ukamlinganisha dhamira ya Mwalimu Nyerere, kwanza weledi wake, usomi wake. Kwa hiyo ina maana ni mtu akiwa mbele unaamini kabisa kwamba tuna kiongozi. Lakini leo hii mkompee na mtu kama Freeman Mbowe kwamba ndio yuko mbele, nafikiri hapo unaweza kuona picha mwenyewe kwamba ni watu wangapi wanaweza kuamini tunaweza kwenda na huyu. Kumbuka hata wale wazee ambao walianzisha kuanzia African Association ile AA wakaja TAA. Baada ya Mwalimu Nyerere kuona, wakamwona aina ya mtu, dhamira, mawazo yake, wenyewe wale wazee tunaomba kiongozi wetu. Ina maana waliangalia sifa walizokuwa nazo. Then na kuna Watanzania wengi ambao wakati huo, maana yake ukichukua cream ya nchi walikuwa wamesoma, wote walikuwa tano. Kwa ina maana walitosha kuaminika kwamba kama wasomi hata kama walikuwa 10, lakini ndio wasomi wa nchi nzima. Na mwalimu alitafuta hadi watu wengine walikuwa nje ya nchi, bana njoo tufanye kazi. Ina maana sasa ukilinganisha na mazingira saizi, linganisha wasomi ambao wanaweza kuiamini CHADEMA na wasomi ambao wako ndani ya CCM, unaweza kupata picha ni wapi watu wanaweza kupata mwelekeo.
Ushauri wako ni nini tukiwa tunamalizia kwa upinzani ndani ya nchi? Tunahitaji kuwa na upinzani ambao ni imara.
Ushauri mkubwa kwa upinzani ni kwa wanachama wa chini. Wanachama wengi wa chini wana dhamira tofauti na viongozi wao. Viongozi wako pale kupiga deal, wako tayari kuuza nchi, kutoa taarifa kwa mataifa ya nje ili tu wao wapate wanachokipata. Kwa watu wengi wanafahamu kabisa kwamba ni watu wako tayari kutumika hadi kuharibu amani ya nchi, au wako tayari hata kutumika kupewa pesa kuja kuhamasisha mambo yasiyofaa kama ya ushoga na kadhalika. Kwa wao wapo kwa ajili ya mambo yao na familia zao ziende. Sasa ni nani anaweza kuwasababisha angalau wakabehave ili tupate vyama vya ushindani vinavyoweza kuipa changamoto CCM? Ni kwa wanachama kuambia hapana wale viongozi. Ina maana kama mwanachama una akili, wajiita mwanachama unapenda haki, huwezi kuoji kila mwezi chama chako kinapokea zaidi ya milioni 300 lakini haionekani chochote. Unakuja uchaguzi, viti maalum, wanaume wanahozi, wanaweka, unaona kabisa kaweka dada yake, kaweka mtoto wa mjomba wake kimada, hamna utaratibu wa kidemokrasia. Na bado huyu mtu tumeomba kama mwenyekiti, ina maana changamoto na tatizo kwa wanachama, yani wale wafuasi. Ina maana wale viongozi wakikutana na wanachama wanawaambia hapana, na wao wanaweza kubadilika au wakaachia. Lakini kama wanafaidika hawawezi kuachia.
Deo, mimi natamani nikuite tena katika kipindi kinachokuja. Tuna mambo mengi ya kuzungumza kwa mustakabali wa nchi yetu. Tumeona tuna jamii ya Kitanzania ambayo imekuwa ikisema sana serikali, ikisema sana chama tawala kana kwamba vyama vingine vya upinzani havina mapungufu na kumbe vina mapungufu. Basi mwisho wa kipindi hiki cha leo ndio mwanzo wa kipindi kinachofuata. Naitwa Gertrude Ndibalema, tunasema uhalisia wetu, mazungumzo yetu. Asante sana kwa kufika kwenye NDIBATALK.